Kwanza kikubwa kilichotufanya tukutane ni kwanza kujuana na kutambuana kwamba nani ni nani, lakini lengo ni kufanikisha shindano letu ambalo linataka kuanza hivi punde, kwa maana ya kesho tunatarajia kuanza shindano letu. Kwa hiyo tulikuwa tunaweka mambo sawa sawa ili kila mtu ajue majukumu yake na atimize malengo yake kwa mujibu wa taratibu na kanuni ambazo zimewekwa na shirikisho. Kiukweli tumejipanga tofauti na mashindano mengine ambayo yamepita, kwa maana kesho kutakuwa kuna maandamano ambayo yataanzia katika ofisi ya mkuu wa mkoa, timu zote zitashiriki, yatapita katikati ya mji na kuingia hapa katika uwanja wa Majimaji ambao yatapokelewa na mgeni rasmi wa ufunguzi wa shindano letu hili, kwa maana ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma.
Rai yako kwa vilabu pamoja na wapenzi wa soka mkoa wa Ruvuma.
Mimi nachoweza kusema tu wapenzi wa soka, kwanza kwa wapenzi wa soka mkoa wa Ruvuma wajitokeze kwa wingi kuja kuona vipaji halisi ambavyo ndio chimbuko halisi ya timu zetu hizo kubwa wanatokea hapa katika shindano hili miaka yote. Kwa hiyo hii ni fursa yao sasa, kwa sababu shindano hili limekuwa likizunguka mikoani, mikoa mingine siku zote, lakini sasa hivi imekuwa ni fursa yao wao wajitokeze kwa wingi kwenye kuja kuangalia shindano hili, kwa sababu itakuwa shindano bora kabisa, lina vipaji bora kabisa, lakini si tu kwa wachezaji, lakini pia na kwa waamuzi. Nao tuna waamuzi chipukizi ambao wanatakiwa kuwa promoted, nao watakuwepo. Kwa hiyo kutakuwa na jambo zuri kwa kweli kwa wachezaji na waamuzi. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi kwa kweli kuja kuangalia shindano hili.
Kwa majina mimi naitwa Ahmadi Mwalimu, ni mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya Mbinga, ambapo timu ya Mbinga United ambao ni wawakilishi wa mkoa wa Ruvuma katika ligi ya mabingwa wa mikoa Tanzania bara inatoka. Kwa kifupi, maandalizi kwa ajili ya mashindano yamekamilika na timu imeshawasili Songea muda mrefu kwa ajili ya mashindano haya, na sisi kama Mbinga tumejiandaa kwa sababu lengo letu ni lile lile tu kwamba kuhakikisha wilaya ya Mbinga inapata timu ya daraja la pili kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo sisi kama timu na upande wa maandalizi kila kitu kimekamilika.
Mimi naitwa Faisal Salma Jiren, mimi ni kocha mkuu wa Silent Ocean na tumekuja hapa Ruvuma katika mashindano ya kituo ya kwenda daraja la pili, na sisi tumejiandaa vizuri huko Dar es Salaam, na pia hapa tumefanya mazoezi, tumejiandaa kwa kutosha na mashindano haya, na hakika sisi tutafanya vizuri na tunaipambania timu yetu ya Silent Ocean kuwa mabingwa wa kihistoria hapa.
Hali ya hewa umeionaje na unafikiri haitakuathiri katika
Changamoto kidogo hii hali ya hewa sio mbaya sana, lakini kuna baridi baridi na mvua mvua hizi zinaweza kuleta usumbufu, ukaona mpira huu wa leo mbona sio kama tulivyouzoea, lakini kutokana na nini na hizi mvua ambazo zinazoonyesha, lakini na hakika tutafanya vizuri.
neno lako kwa mashabiki wa Silent Ocean
Na neno langu bana, tunaomba watuunge mkono, watusomee dua huko huko Dar es Salaam, ndio washabiki wetu wengi wako huko. Tunaomba dua zenu ili tupambane, tufanye vizuri katika mashindano haya.
Wa Adam Doto ni mwalimu wa City Gold ambayo nimekuja kwenye mashindano ya mabingwa wa mikoa Tanzania. Kwa kusema kweli, naimshukuru Mwenyezi Mungu, nimepata muda wa kutosha wa kuandaa timu na timu tumeandaa vizuri. Tumeingia hapa juzi na tumeshaanza kufanya mazoezi kwa muda wa siku 2, ambapo kwa kusema kweli timu iko vizuri. Kikubwa zaidi kwamba nimefika hapa, nimeona uwanja wa mashindano uko vizuri na tumefanya rehearsal kidogo na viongozi, mambo yameenda vizuri. Kikubwa sasa ni kuangalia tu kwamba mashindano yenyewe yakoje.
kwa jinsi ulivyojiandaa, neno lako kwa mashabiki.
Kwa mashabiki wa Chunya ni 99% nimeandaa timu vizuri sana kwa kila kitu. Timu iko vizuri, timu imejiandaa vizuri na viongozi tuko nao pamoja, hamna majeruhi ya mchezaji hata mmoja. Tunasubiri tu tarehe 28 tuje kuonesha kile tulichokuwa tumekiandaa.